Mapema mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam alizungumzia hali ya usalama katika jiji la Dar es Salaam, na tukakwambia kwamba tutajiunga na Upendo Michael ambaye yuko katika maeneo ya Masaki akiangalia hali ilivyo. Upendo, hebu tueleze hali ilivyo katika eneo hilo la Masaki kwa sasa.
Asante sana Rehema, ni kweli niko Masaki mwisho hapa. Kikubwa tumekuja kuangalia hali halisi baada ya kuwepo kwa kauli au tishio ambalo limetolewa na ubalozi wa Marekani kwamba kutakuwa na shambulio maeneo mbalimbali ya Masaki jijini Dar es Salaam. Na kubwa nimefika ili kuangalia hali halisi, nini kinaendelea na kama ulinzi ukoje. Lakini kama unavyoona mtaani shughuli zinaendelea kama kawaida, hakuna chochote ambacho kinaendelea kwamba wananchi wana hofu na mambo mengine kama hayo. Lakini kumbuke awali waziri wa mambo ya ndani ya nchi Kangi Lugola alizungumza na kuweka bayana kwamba na kuwaondoa wananchi hofu ya kwamba waache kuogopa kitu chochote, kwamba jeshi la polisi pamoja na vyombo vya ulinzi na usalama vimejipanga kama kutakuwa na endapo kutakuwa na shambulio iwe kweli ama uongo, jeshi la polisi pamoja na vyombo vingine mbalimbali vya ulinzi vimejipanga kuhakikisha amani na ulinzi inaimarika kama ilivyo kawaida ya nchi ya Tanzania. Kwako Rehema.
Na je, umepata nafasi labda ya kuzungumza na wananchi au wakazi wa eneo hilo?
Bado hatujazungumza nao, lakini sasa tutaenda kuzungumza nao ili kujua ni kitu gani au ni kwa namna gani ambavyo wanapata hofu juu ya hiki ambacho kinatangazwa kwamba kutakuwa na shambulio, ili kuangalia ni kwa namna gani ambao wanaenda kujipanga na wenyewe kuangalia hali ya tahadhari. Lakini awali pia waziri Kangi Lugola alisema kwamba tishio hili ambalo linatangazwa au tahadhari ambayo imetangazwa ni kama ilivyo tahadhari zingine, iwepo tahadhari ya mvua, tahadhari ya mafuriko, tahadhari ya kimbunga, yote haya ni